Majina naitwa Pepe Mkanjala na mimi ni one of the people. Mimi leo sitaki kumince my words. Mheshimiwa Cleophas Malala, utanisamea leo. Sisi ni watu wenye tulikampenia Mheshimiwa Musalia Mudavadi and this government. Na Mheshimiwa Natembeya umesema, umeuliza ni nini mbaya na Western Region tunatapaka. Wacha niulize, nikianza kutoa nguo hapa, mtasema mkono ni shida makichwa? Mtasema ni nini mbaya? Kichwa ya Western, the leaders who are on top ndo shida yetu. The leaders who are on top are the problems that are zenye inatuletea sisi watu wa chini. Sisi tulikampenia Musalia na alisema anaenda huko juu on behalf of the community. Mheshimiwa Musalia, group 12 nini CSS wanamenshoniwa wawili, nini 12. Umesimama hapa. Riggy G amesimama hapo, president amesimama na unatoka nil na uko sawa. Unatoka zero na uko sawa tu, uko normal. Na unajiita number 3 kwa government. Alafu ikifika time ya campaign wanakuja shienu ni shie. Shienu ni shie. Alafu ikifika wakati yenye tunasema watuvutie ndo excuses zinakuja. Oh, wamenikalia. Oh, wamekukalia na una get international tours kila mwezi. Hakuna mwanamke amemkalia. Kitu kingine, Mheshimiwa Musalia, you go on international tours to represent this country. Yaani huwezi fikiria kuletea Waluhya hata investor hata mmoja. Factory zetu zote bado zimekufa. Hakuna kitu mpya yenye tumeletewa Western. Tulikutuma huko juu ku represent Western Region. Enyewe unajua sisi time ya campaign walikuwa wanasema huyu mtu bora ashibe bus. Tukafikia ni meme, tukafikia ni jokes. Sasa hii ndo tunajionea. Sasa hii ndo tunajionea kabisa. What we are saying saa hii, President, kama unataka kutupatia heshima kama Waluhya sasa, tunaona umechukua mzee wetu mmoja anaitwa Oparanya. Give him the prime cabinet secretary hata yeye ajaribu basi, sababu Musalia ametuangusha. Apatie prime cabinet Oparanya. Asanteni.